Hili ni Jicho la Sheria.
Uhali gani mpenzi mtazamaji unayetufuatilia kupitia YouTube chaneli yetu ya Zafela Online TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha Jicho la Sheria, ambapo leo tumekuja na mada muhimu katika maisha ya kila mmoja wetu, ni sheria ya ajira. Sheria hii haimhusu mwajiri peke yake wala mfanyakazi peke yake, bali inagusa pande zote mbili katika kuhakikisha kuna haki, heshima na uwiano wa majukumu ya kazi. Leo basi tutazungumzia vitu vingi vinavyohusiana na sheria hii. Na leo tutazungumzia kuhusu haki na wajibu wa mfanyakazi, taratibu za kumaliza mkataba, likizo, maslahi na namna ya kushughulikia migogoro ya kazi kwa mujibu wa sheria. Karibu tusikie kwa undani ili kila mmoja wetu ajue wajibu wake na apate stahiki zipi bila kuvunja sheria. Tena. Na bahati nzuri leo tumetembelewa na mwanasheria Halima Haidar Ahmed kutoka Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Zanzibar. Baki nami Samira Mbaru kuanzia mwanzo hadi tamati wa kipindi hiki. Karibu sana mwanasheria Bi Halima Haidar. Na tukianza moja kwa moja tuangalie nini hasa maana ya kuachishwa kazi na kufukuzwa kazi. Kisheria inatambulikana vipi? Karibu sana.
Kuachishwa kazi ni pale mkataba wa kazi unapomalizika. Kama tunavyojua kwamba mikataba ya kazi ya muda inakuwa ina muda wake wa kuanza ule mkataba na kumalizika kwa ule mkataba. Kwa hiyo mkataba unapomalizika pale inakuwa ni kuachishwa kazi, au kutakuwa kuna makubaliano baina ya mfanyakazi na mwajiri kwamba mkataba ule kufikia mwisho kwa mazingira gani. Pengine inawezekana mkataba ule haujamalizika, lakini wanakubaliana kuna mazingira fulani yametokea kwamba ajira ile inafikia mwisho. Lakini kufukuzwa kazi ni kwa kunatokana na kufanya makosa. Mfanyakazi amekiuka tunasema masharti ya ajira yake au amevunja sheria. Kwa hiyo mwajiri anachukua hatua ya kumfukuza kazi kutokana na hizo adhabu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria.
Jicho la Sheria ndani ya Zafela Online TV.
Na ikitokezea mwanamke ameachishwa kazi bila kufuata utaratibu, anatakiwa afanye nini?
Kwa mujibu wa sheria ya ajira, mtu yoyote, kwa sababu sheria haijamweka mbali mwanamke kwamba wote ni wana haki sawa, mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo yoyote, ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanamume, anapaswa afungue mgogoro wa kazi kama hakuridhika na kile ambacho mwajiri wake amemfanyia, basi anatakiwa aje kwenye kitengo kinachoitwa kitengo cha usuluhishi na uamuzi wa migogoro ya kazi ndani ya Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, na pale kuna utaratibu wa fomu, na kama kaachishwa kazi ambapo hakuridhia, basi anatakiwa mgogoro wake awasilishe ndani ya siku 14. Na ikiwa mgogoro mwingine wa aina yote sio wa kuachishwa kazi, kwa sababu tunajua kwenye kazi kuna haki na kuna migogoro ya kikazi na migogoro ya kihaki na ya kimaslahi. Kwa hiyo ikiwa kuna haki yake yote ambayo anahisi imevunjwa, pengine kaachishwa kazi lakini kuna haki ambayo imevunjwa, pengine mshahara hakulipwa au hakupewa hiyo likizo ya uzazi au kuna mambo mengine ambayo yamefanyika, basi anapaswa kufungua mgogoro wake ndani ya siku 30. Kwa hiyo kutokea kafukuzwa kazi ndani ya siku 30 anatakiwa afungue mgogoro ambao nje ya kufukuzwa kazi. Ikiwa kafukuzwa kazi hakuridhika na hiyo hatua, anahisi hakutendewa haki au kuna taratibu zimekiukwa, basi anatakiwa ndani ya siku 14 aje kufungua mgogoro wake, na pale atapata maelekezo, atapewa fomu ambapo hizo fomu ndio zinazotumika kuwasilisha mgogoro wake. Kwa hiyo atajaza hizo fomu, fomu zenyewe zinapatikana bure.
Okay.
Kwa hiyo atapata hiyo fomu yake, haina malipo, huinunui. Atajaza fomu na utaratibu mwingine wa kupokelewa ule mgogoro wake na kusajiliwa na kumuita mwajiri wake na kuwaweka pamoja kwa ajili ya kuwafanyia usuluhishi.
Je, kuna haki zozote baada ya mtu kuachishwa kazi anatakiwa apatiwe kutoka kwa mwajiri wake?
Haki ikithibitika kwamba mfanyakazi ameachishwa kazi isivyo halali kwa mujibu wa sheria, haki zipo.
Okay.
Kwa hiyo kwenye uthibitisho sasa, huwezi kusema wewe mwenyewe kwamba nimeachishwa kazi isivyo halali. Wewe utadai hivyo, lakini lazima ithibitishwe kwamba kweli ni halali au si halali. Sasa ikithibitika baada ya kusikiliza pande zote mbili na kujiridhisha kwamba yule mtu ameachishwa kazi isivyo halali, kuna mambo matatu moja wapo inabidi lifanyike. Aidha yule mfanyakazi anaweza kurudishwa kazini, anaweza kuajiriwa upya, au alipwe fidia ya kuachishwa kazi isivyo halali.
Okay. Bado tunaona mwanasheria, kuna rushwa ya ngono makazini, haswa pale mtu au mwanamke anahitaji kazi kutoka sehemu husika. Kuna ile rushwa ya ngono inaendelea kufanyika. Una wito gani kwa jamii?
Wito wangu, tuwe wepesi kwanza kuripoti matukio kama hayo, kwa sababu tunaona asilimia kubwa ya wanawake wanalalamika masuala hayo, lakini wanakuwa hawana ule ujasiri wa kwenda katika vyombo vinavyohusika na wakaripoti hayo matukio. Kwa sababu saa nyingine unakuta unyanyasaji unaanza tangu kwenye process za ajira. Mtu katika kuajiriwa tu unakuta anaomba hiyo rushwa ya ngono au kuna mambo ambayo ya udhalilishaji yanafanyika.
Ya ngono.
Kwa hiyo tuwe wepesi kwanza, tuwe na ujasiri wa kuonesha ushirikiano, lakini vile vile tuwe tunaweka kama ushahidi. Maanake usikubali kwamba unakwenda kwenye vyombo vya habari, kwenye vyombo vya sheria, alafu sasa ukashindwa kuthibitisha lile ambalo unakilalamikia. Kwa hiyo tuwe wepesi kwenda kutoa ripoti, lakini tuwe na tahadhari ya kutafuta ushahidi wa lile, kwa sababu tunalalamika lakini hatufiki kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo vile vile tuwe wepesi wa kupata elimu kama hizi. Sio tunakwenda kusikiliza, maana siku hizi kuna hiyo tabia kwamba watu wako kwenye TikTok tu, wako hawasikilizi vitu vya vyombo ambavyo vinatoa elimu kama hizi za sheria. Kwa hiyo tuwe wepesi kusikiliza elimu kama hizi za sheria, unapata kujifunza mengi na kujua nini ambacho unatakiwa ufanye ikitokea mambo kama haya.
Okay. Kuna kingine chochote ambacho unaweza kuambia watazamaji kuhusiana na sheria ya ajira?
Mimi natoa wito kwa pande zote mbili, kwa upande wa wafanyakazi na upande wa waajiri. Sheria zipo na zinalinda hayo haki na wajibu wa kazi. Kwa hiyo tujitahidi kufuata, kwa sababu waajiri nao wanalalamika kwamba wafanyakazi hawafuati sheria, wanaondoka makazini, hawaendi makazini bila ya kuwa na sababu, hawatumii ule mfumo wa kutoa taarifa. Kuna mambo mengi mbalimbali ambayo waajiri nao wanalalamikia, lakini na upande wa wafanyakazi vile vile wanalalamika. Kwa hiyo mimi wito wangu tuwe tayari kufuata sheria bila shuruti, kwa sababu sheria tayari ziko wazi, haki gani ambazo zinapaswa zichukuliwe, hatua gani zichukuliwe na nini kifanyike. Kila mmoja ana haki yake na wajibu wake. Kwa hiyo haki na wajibu ni watoto pacha, kwa hiyo kila mmoja atekeleze wajibu wake.
Okay, asante sana. Tulikuwa naye mwanasheria Halima Haidar Ahmed kutoka Ofisi ya Rais, Kazi na Uchumi na Uwekezaji, ambayo ametueleza mengi. Nadhani tayari umefahamu kwa upana wake kuhusiana na masuala mazima ya nafasi ya mwanamke katika ajira. Lakini tu nikwambie, katiba inasema kwamba usawa wa kijinsia popote pale, haswa katika masuala ya ajira. Ulikuwa nami Samira Mbaruk mwanzo wa kipindi hiki mpaka